We're dealing with the spirit of death, defeating the spirit of death.
Kuishinda roho ya mauti.
Kuishinda au kuwa na nguvu juu ya roho ya mauti. If you have your notebook and your Bible, please,
Ukiwa na notebook na Bible yako,
and write death.
andika mauti.
The title is Death.
Mauti.
Viewers all over the world, may the Lord bless you.
Watazamaji ulimwenguni kote, Mungu awabariki
Wherever you are watching us from.
popote mlipo mnapotutazama.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
I am praying for you
Ninawaombea
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Death.
Mauti.
Death is the act of departing from the soul departing from the body.
Mauti ni kitendo cha nafsi kutoka ndani ya mwili.
When you hear the word death, you are talking about a soul parting ways with the body.
Na mauti ni pale roho nafsi inapotengana na mwili.
When your soul and your body are being separated,
Nafsi yako na mwili vikitengana,
that act is called death.
hicho kitendo kinaitwa mauti.
Death is of the body.
Mauti ni tendo la kimwili.
Au mauti ni kwa ajili ya mwili.
Death is for the body.
Death is for the body.
Oh yes.
The soul lives forever.
Nafsi inaishi milele.
Tupo hapo?
Yes.
Tupo?
Oh yes.
All right. Death
Mauti
is an advantage
ni faida
to a believer.
kwa muamini.
Death is an advantage to anyone that believes in Jesus.
Mauti ni faida kwa yeyote ambaye anamwamini Yesu.
When you are a believer of Christ,
Ukiwa mwamini wa Kristo,
death is not a scary thing
kifo au mauti sio kitu cha kuogopesha,
because
kwa sababu
you have died before.
umekufa kabla.
A believer
Mwamini
dies more than once.
anakufa zaidi ya mara moja.
When you gave your life to Jesus Christ, you died.
Ulivompa Bwana Yesu maisha yako ulikufa.
Death, you have already experienced it, even if you don't believe it.
Kifo tayari umewahi kupata uzoefu wake hata kama hauamini.
As a child of God,
Kama mwana wa Mungu
you have died before.
umewahi kufa hapo awali.
Everyone in this house
Kila mtu ndani ya hema hili
ameshawahi kufa.
has ever died before.
The day you gave your life to Jesus,
Siku uliompa Yesu maisha yako,
the old you died,
mtu wako wa kale alikufa
and a new you began a journey.
na wewe mpya alianza safari.
It's not my words.
Sio maneno yangu, ipo kwenye Biblia yako.
It's in your Bible. Anyone that has come to Christ, they have become a new person.
Yeyote aliyekuja kwa Yesu Kristo amefanyika kiumbe kipya.
Behold, the old is gone.
Tazama ya kale yamepita.
So, I am not going to talk about death concerning the world.
Kwa hiyo sitaongelea kifo au mauti kuhusiana na ulimwengu.
Yes, kama vile naongea na watu wa duniani, nitaongelea mauti kama naongea na watu wa Mungu.
I will speak of death as though I'm speaking to men of God.
And you will understand why it's important tunaongelea hii kitu leo, because as much as you want me to pray for you to get a job,
Na utaelewa kwa sababu vile tu nataka nikuombee upate kazi,
so many people are dying
watu wengi sana wanakufa
in this world.
kwenye dunia hii.
Right now, as we are here, somebody is giving up Their life.
Sasa hivi tulivyo hapa kuna mtu anakufa sasa hivi hapa Dar es Salaam.
Someone is dying right now in this Dar es Salaam. I want to believe in this Mbezi Beach.
Nataka kuamini hata hapa Mbezi Beach kuna mtu anakufa.
Someone is dying. Death happens every minute
Kifo kinatokea kila dakika.
all over the world. A human being is dying every minute all over the world.
Mwanadamu anakufa kila dakika duniani kote.
A human is giving up his life.
Mwanadamu anatoa maisha yake.
When God was creating man, he did not mean for man to die.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu hakukusudia mwanadamu afe.
We all know what Adam did. Si ndio?
Sisi sote tunajua Adam alifanya nini.
Death began with Adam
Kifo kilianza kwa Adam kukosea.
messing up. But that's a religious person can teach you even that.
Lakini hiyo hata mtu wa kidini anaweza kukufundisha.
When it comes to a prophetic church, we are looking at death in so many ways.
Inapokuja kwenye kanisa la kinabii, tunatazama mauti katika njia tofauti tofauti.
For example, if you giving your life to Jesus means you died,
Mfano, kama wewe kumpa Yesu maisha yako inamaanisha ulikufa.
meaning death is not only when the body dies to a believer.
Inamaanisha kifo sio tu pale mwili ukifa kwa muamini.
Death is an act of surrender.
Kifo ni tendo la kujisalimisha.
I'm getting somewhere.
Ninaelekea mahali.
Narudia tena.
I repeat again.
I'm not teaching this kama mtu ambaye anafundisha watu wa duniani. I am teaching this with the knowledge that I'm teaching spirit people.
Ninafundisha hii kwa maarifa ambayo ninafundisha watu wa rohoni.
Si ndio?
Yes.
Sasa if I'm teaching spiritual people, spiritual people need to understand that we are not limited to the death of the body.
Watu wa rohoni inabidi waelewe kwamba hatuna mipaka ya kifo cha mwili, kwa sababu
Because that is for man.
hiyo ni kwa ajili ya mwanadamu.
Yani mwanadamu hufa mwili.
A man dies with his body.
You are not man.
Wewe sio mwanadamu,
Because man is not a child of God.
kwa sababu mwanadamu sio mwana wa Mungu.
Man is the creation of God.
Mwanadamu ni uumbaji wa Mungu.
There is a difference between creation and a child.
Iko tofauti kati ya uumbaji na mtoto.
Angels are the creation of God.
Malaika ni uumbaji wa Mungu, sio wana wa Mungu.
They are not children of God. According to the Bible, kulingana na maandiko, maandiko yanasema kwamba wapi ambapo yeye alimwambia malaika ni mwanaye.
Kulingana na Biblia, according to the scriptures.
Where did I say that an angel is my son?
Wapi nilisema kwamba malaika ni mtoto?
In the book of Psalms, God anawakataa kama wana.
Kwenye kitabu cha Zaburi. God denies them as sons.
Gabriel anamkataa kama mwana.
He denies Gabriel as a son.
But you, yeye mwenyewe alikutafuta kwa gharama ili uwe mwana.
Lakini wewe, he himself bought you with a price for you to be a son.
Sasa, now, when we are dealing with death to a child of God,
Sasa tunavyoshughulika na mauti kwa mwana wa Mungu,
what dies
kipi ambacho kinakufa
and how does it die?
na inakufaje, na tunawezaje kuzuia kisife?
And how can we stop it from dying? Because if you are waiting to die, your body to die as a child of God,
Kwa sababu kama unangojea mwili wako ufe kama mwana wa Mungu,
a lot of other things will die along before your body dies.
kuna vitu vingine vingi sana vitakufa katikati kabla mwili wako haujafa, na hautofahamu
And you will not know that a lot of things you already lost them.
kwamba kuna vitu vingi sana umekwisha kuvipoteza.
Death, according to the Spirit, is submission, surrendering.
Kifo kulingana na roho ni kujisalimisha, kujisalimisha mzima.
When we surrender our lives to Jesus, we have died to this world.
Tukisalimisha maisha yetu kwa Yesu, tumekufa kwenye dunia hii.
Si ndio?
Yes.
So there is another kind of death that kills not the body, but kills the ego of a man, the pride of the man.
Kwa hiyo kuna aina nyingine ya kifo ambayo haiui mwili, lakini inaua ile kiburi cha mwanadamu na majivuno ya mwanadamu.
Sijui kama utanielewa mimi ninapoelekea.
Yes.
Nahitaji hekima nyingi sana na utulivu. All right?
Yes.
So God
Kwa hiyo Mungu,
kills man, or man dies
mwanadamu anakufa,
and they leave their body. Nafsi inatengana na mwili.
the soul Separates from the body.
Tunasema amekufa.
That is
But to spiritual people and spirits, there is so many deaths more than that.
lakini kwa watu wa rohoni na kwa roho kuna vifo vingi sana mbali na hiyo.
Nahitaji unielewe kwa umakini sana. For example,
Mfano,
in the kingdom of darkness,
kwenye ufalme wa giza
there is fake, they fake death.
wanaongopa kifo.
Wana, how do you fake? What is the word fake kwa Kiswahili? Una fake kifo.
Wana fake kifo.
Anybody ambao ushawahi kusikia nilikufundisha hii kwamba ni msukule.
Anyone that you have ever heard kwamba ni msukule,
Huyo mtu kule alipo yupo na mwili wake.
that person, wherever they are, they are with their body.
Nikakwambia
And I told you,
nina uhakika kwa sababu wanavyomkata ulimi hawakati ulimi wa rohoni.
I am sure because as they are cutting off their tongues, they don't cut their tongues of the spirit.
Sijui kama naongea na Watanzania.
Yes.
Now watu wamezika, si ndio?
Now people have buried the body.
Si ndio?
Yes.
Yule mtu kachukuliwa, si ndio?
That person is taken.
Lakini sisi tunazika tunasema amekufa, si ndio?
Yes.
So that means there is human beings or witches have managed to kill
Inamaanisha wachawi wameweza kuua
or to take you out of this world.
au kukuondoa kwenye dunia hii.
Si ndio?
Yes.
Yet you are still living with your physical body.
Wakati bado unaishi na mwili wako.
Kwa sababu misukule wanakula chakula, wanakunywa maji.
Because they eat food, they drink water.
Misukule wanaingiliana kimwili na wanazaa. Na mtoto aliyezaliwa na msukule kwenye ulimwengu wa kichawi ana thamani sana.
And a child born by msukule,
Yaani ni kama vile umezalisha roho.
it's like you have given birth to a spirit.
Sijui mnanielewa? Yaani umezalisha kitu duniani lakini hakipo duniani.
You have brought something to the world, but it's not in the world.
Because hata kama yule mtu amezaa, sisi yani ushahidi wa dunia haujawahi kuona aliyezaliwa. Kwa tangia mtoto yule anazaliwa yupo katika ulimwengu wa roho with their physical body.
Na miili yao.
Kwa hiyo huyo je, amekufa au yuko hai?
So is that person dead or still or is alive?
Kwa sababu aliyekufa amezaa.
Because the one who is dead gave birth.
Kilichozaliwa kiko hai au kimekufa? Angalia jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwambie nahitaji hekima yako ya haraka.
Tell them, I need your wisdom.
Misukule wakizaa, kilichozaliwa kipo hai au kimekufa? Mama, muulize. Turn to your neighbor, say neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani.
Amesemaje your neighbor? Kipo? Kipo hai.
It is alive.
Lakini yule mtu hayupo kwenye orodha ya wanadamu.
But that person is not on the list of human beings.
Yaani ukiongelea binadamu wote njoeni, hatokuja.
When you speak of all human beings to come, they will not come.
Kwa sababu popote alipo yupo kwenye ulimwengu wa wafu.
Because wherever they are, they are in the realms of death.
Lakini amezaliwa.
But they are born.
I need you to understand that person is born
Huyo mtu amezaliwa.
na amenyonya maziwa ya mama yake. Yani imagine such a life that you are born, umezaliwa msukule.
Umezaliwa. You are born in school.
Yani umezaliwa mama yako alishachukuliwaga kichawi au baba yako na mama yako alishachukuliwa, alafu umezaliwa.
You are born when your parents were taken by witchcraft.
Yani na watu wanazaliwa sana, na wanaozaliwa pale sio watoto wa dawa, kwa sababu yule mzazi hakwenda kutafuta dawa ili apate ujauzito. Anazaliwa mtoto kutoka kwa Bwana Yesu.
A child is born from the Lord Jesus.
They are in hundreds and thousands.
Wako katika maelfu na mamia.
Tanzania has another population more than watu milioni 64. There is another realm.
Kuna ulimwengu mwingine.
Ndani ya Tanzania hii ina binadamu physically waliozaliwa katika ulimwengu wa wafu.
In Tanzania, it has physical human beings that are born in the realm of the dead.
Utanielewa taratibu. Mwangalie jirani yako alopendeza, mwambie usipomshika Yesu
If you don't hold on to Jesus properly.
vizuri. Mimi sitomalizia sentence. I want you to hear me. So if son, if somebody can be taken,
Nataka unisikie. Yes, Father. Ikiwa mtu anaweza akachukuliwa.
come. Tuko wachache, naomba mnielewe, sio siku ya kulala, si ndio?
Yes.
I need you to understand the concept of death, how it is just a lie, an illusion.
Na nataka uelewe kifo sio halisi, ni kiini macho.
Death is not real. It's not real.
Sio halisi.
Death is not real.
Kifo sio halisi.
In your lovely Bible, in the book of Samuel,
Kwenye Biblia yako, kwenye kitabu cha Samueli, Samueli
Samuel dies.
anakufa.
It's in your Bible.
Ipo kwenye Biblia yako.
Samueli anakufa.
Samuel dies.
Sauli, Saul looks for a witch.
So Sauli anatafuta mchawi.
Wangapi wanalijua hilo andiko? Washawahi kusoma andiko hilo? When he looks for a witch, angalia hii, angalia hii.
Anavyomtafuta mchawi,
The witch anaambiwa na Sauli,
mchawi is being told by Saul, ninahitaji
I need you to summon me somebody
uniitie mtu fulani
from the land of the dead.
kutoka kwenye nchi ya wafu.
A human being came to another human being.
Mwanadamu alienda kwa mwanadamu mwingine.
The difference between these two human beings, this one has spiritual knowledge.
Tofauti kati ya hawa wanadamu wawili, huyu hapa ana maarifa ya kiroho.
Yani, the witch has this, we need Jesus.
Yule mchawi
The witch connects to two worlds,
tunamhitaji Yesu. Yule mchawi anaunganisha limwengu mbili, Sauli na Samueli.
Saul and Samuel. She's in the middle.
Yeye yupo katikati.
The witch lives in two worlds at the same time.
Mchawi anaishi katika limwengu mbili kwa wakati mmoja.
Because yule mchawi akauliza nimwite nani?
Because that witch inquired, whom shall I summon?
Sema niitie mtu anaitwa Samuel.
Summon someone called Samuel.
And Samuel was evoked from the realm of the dead.
Na Samueli alivutwa kutoka kwenye ulimwengu wa wafu.
Na nikakwambia alitoka chini ya ardhi kwa sababu muda ule bado Ibrahim alikuwa yuko paradiso. Inaitwa Abraham's bosom.
Inaitwa kifuani mwa Ibrahim.
Kifuani mwa Ibrahim. Watu walikuwa hawaendi mbinguni. Ndio hapo stories za mangojeo zilipoanzaga. But after Jesus hamna kitu kinachoitwa mangojeo. You go to heaven.
Lakini baada ya Yesu tunaenda mbinguni.
Mmenielewa hadi hapo?
Yes.
So now the woman evoked the spirit or the soul of Samuel.
Kwa hiyo sasa yule mwanamke mchawi akavuta nafsi ya Samueli.
Nabii Samuel. So Mfalme Sauli was not seeing.
Sauli, the king Saul, alikuwa haoni.
The witch was seeing.
Mchawi
To the witch, Samuel was physical.
kwa yule mchawi Samueli alikuwa ni mwanadamu anayeshikika.
Nataka unielewe hapa namalizia. But to King,
Lakini kwa mfalme Sauli
only the woman, the witch, was physical.
ni yule mchawi tu ndo alikuwa anaonekana.
But upande wa hapo tu alikuwa hamuoni
But on the side he could not see the prophet Samuel.
Samueli, Nabii Samueli. Akauliza, what do you see?
He asked, unaona nini?
So because aliona namna the facial expression of the woman changed. Kuna namna ali notice kwamba huyu ameona kitu.
There is a way he noticed that this person has seen something.
Because yule mwanamke alikuwa uncomfortable. Hakuwa sawa.
She was not okay.
Okay? Akaulizwa, and the king asked, what do you see?
She was asked. Mfalme akauliza, unaona nini?
Imagine a human being is asking another human being,
Pata picha. Mwanadamu anamuuliza mwanadamu mwingine, unaona nini?
what do you see? Wamesimama pale, wako wote pale.
They were standing there. All of them were there.
Wakati yule mwanamke anafanya chochote alichofanya kumleta Samueli, alikuwepo anaona.
When that woman was doing whatever she was doing, he was there to see.
But there was a problem.
Lakini kulikuwa kuna tatizo.
The problem ilikuwa kwamba
Tatizo, it was that
this woman, the reality of, oh, let me say death to her,
Kifo na mauti kwa huyu mwanamke
it was not something hidden or special.
hakikuwa kitu ambacho kimefichika au kitu fulani maalum.
She agreed.
Alikubaliana,
She came to agreement with herself
alikuja kwenye makubaliano na yeye mwenyewe
to submit to a spirit.
kujisalimisha chini ya roho.
The difference between her and the king, the king had no spirit
Tofauti kati yake yeye na mfalme, mfalme hakuwa na roho,
that he was submitting to because God rejected him.
hakuwa na roho ambayo alikuwa amejisalimisha kwa sababu Mungu alimkataa.
So you have a man
Una mwanadamu
that has no spirit above him
ambaye hana roho juu yake
or spiritual authority.
au mamlaka ya kiroho.
Sawa?
Yes.
So this man, he has no submission.
Kwa hiyo huyu mwanadamu,
He is not submitting. King Saul at that moment alikuwa hasubmit kwa kitu chochote.
Mfalme Sauli kwa wakati ule, he wasn't submitting to anyone.
You know that, right?
Yes.
Usishangae, nitakuelekeza kidogo unielewe. Mwanadamu yoyote anaenda kwa mganga wa kienyeji sio mwanadamu ambaye anampenda shetani au anampenda Mungu. Ni mwanadamu ambaye yuko confused.
Any human being that goes to a witch doctor is not a human being that loves the devil or God, but is a person that is confused.
The evidence of going to a witch doctor, it's already an evidence that you don't submit to any spirit.
Ushahidi wa kwenda kwa mganga wa kienyeji tayari ni kithibitisho kwamba haujisalimishi kwa roho yoyote.
You are now looking to submit.
Sasa hivi ndo natafuta kujisalimisha.
Sijui umenielewa hapo?
Yes.
So Saul anaenda pale akiwa Sauli asiye na kitu chochote that is above him. He is not under any spiritual authority. He has not surrendered to any spirit.
Hayuko chini ya mamlaka yote ya kiroho.
God has rejected him.
Mungu amemkataa, shetani hayuko pamoja naye.
The devil is not with him. And the woman has submitted to her demonic spirits.
Na yule mwanamke amejisalimisha kwa roho zake za kipepo.
So the woman automatically, she starts to see what is in her, the world of her God.
Kwa hiyo mwanamke moja kwa moja anaanza kuona vile ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu wa miungu yake.
Kwa bahati mbaya leo wanaume ndo wanalala kanisani.
Unfortunately today the men are the ones sleeping in church.
Ndo maana hata siwaamshi, it's fine. Keep on sleeping.
Endelea kulala.
Ingekuwa mwanamke ningemwamsha. Sababu najua wanawake wanahitaji kuongozwa. You are a man.
Wewe mwanaume umefanya maamuzi ya kulala.
You have made a decision to sleep. What can a prophet like me do?
Nabii kama mimi nitafanya nini?
Namalizia, namalizia.
I am finishing up. Yes, Father.
Saul
Sauli
is neutral.
yupo katikati.
There's no God, there's no devil.
Hakuna Mungu, hakuna shetani.
Si ndio?
Yes.
Goes to a woman that is submitting to the devil.
Anaenda kwa mwanamke ambaye amejisalimisha kwa shetani.
Yes?
Yes.
Hiyo ni clear, si ndio?
Yes.
The woman provokes or evokes the spirit of Saul.
Yule mwanamke
Samuel.
anavuta na kuita nafsi ya Samuel.
The woman and Samuel see each other and yani wanaonana hivi.
The woman and Samuel, they can see each other.
King Saul is not seeing anything.
Mfalme Sauli haoni kitu chochote.
Akauliza, what do you see?
He asked, unaona nini?
The woman said to the king, I see God
Yule mwanamke akamwambia mfalme, ninaona Mungu akitoka chini ya ardhi.
coming from the ground. Hayo ndio alikuwa maneno yake. I see God coming from the ground.
Those were, ninamwona Mungu akitoka chini ya ardhi.
Namuona Mungu akizuka kutoka kwenye ardhi. That's what the Bible says. Akauliza, huyo Mungu anaonekana vipi? How is it possible, son?
What is, yes.
Samuel yuko hapa.
Samuel is right here.
Yaani sio kama anaona wako hivi na hivi na hapa. Hapa na hapa na hapa.
Here and here and there.
Nataka uelewe kitu hapa. And Samuel
Alafu Samueli,
anasimama mbele ya mwanamke, alafu mwanamke anasema ni mzee.
he is an old man
Na ana muonekano kama wa Mungu.
and he has an appearance of like a god.
Biblia inasema when the king had mzee,
Mfalme aliposikia an old man,
akajua that's now my ex spiritual father.
he knew kwamba huyo ni babangu wa kiroho aliyepita.
Akasema
He said,
mwambie.
tell him.
Can you imagine?
Pata picha.
Tell him, I have been asking God for direction,
Mwambie Nimekuwa nikimuomba Mungu juu ya mwongozo,
but I'm not getting any vision, dream, or any voice from God.
lakini sipati maono wala ndoto wala sauti kutoka kwa Mungu.
The Philistines, they have surrounded us.
Wafilisti wametuzingira.
What is he saying?
Anasema nini?
The first words of maneno ya kwanza ya Samueli the prophet akasema, tell him, Saul, why are you disturbing me in my rest?
Samuel. The first words of Samuel. Mwambie Sauli, kwa nini unanitaabisha na kunisumbua kwenye kupumzika kwangu?
I thought you died.
Nilidhani umekufa,
But it feels like when people from the world
lakini inaonekana kama watu kutoka kwenye dunia.
coming to consult you, I thought you should be glad
Nilidhani ilibidi ufurahie
that, wow, a human being that I know came.
mwanadamu ninayemjua amekuja.
The feeling has to be like, I wish I would be back in the world.
Ninatamani ningerudi tena duniani.
No. The man says, why are you disturbing me?
Hapana. Yule mtu akasema, kwa nini unanisumbua?
Meaning wherever he was, it was 100 times better.
Inamaanisha popote alipokuwepo ilikuwa ni bora mara mia.
Come on, Aniela. Because mimi ningekuwa nimekufa,
Because if I was dead,
alafu nipo huko nilipo, alafu hata mtu tu yani ambao namfahamu amekuja na ameniinua na ninamuona huyo, kama kule kufa kwangu ni kitu ambacho dunia wanakiongelea kitu kibaya, ukifa ni jambo.
if my death,
The way the world ilivyoiweka kifo ingekuwa ni mbaya, mimi ningetamani kuondoka na mfalme Sauli.
when you are, I would have desired to live with King Saul.
Tell him not to leave me.
Mwambie asije akaniacha.
I will tell him whatever he wants from today. I'll be his prophet. But tell him to go with me.
Nitamwambia chochote anachotaka kuanzia leo, lakini mwambie aende na mimi.
The condition is one. For me to tell you unachotaka kusikia, make sure I also come with you home.
Sharti ni moja. Ukitaka nikwambie unachotaka kusikia, hakikisha naondoka nayo.
Whether physically, spiritually, I don't care.
Kimwili, kiroho, wewe nitoe tu kwenye ile.
Just take me out of this thing. Because if you have managed to pull me out, to bring me back to this realm,
Kwa sababu kama umeweza kunivuta, kunirudisha kwenye ulimwengu,
that means you can walk with me.
inamaanisha unaweza ukatembea na mimi.
But the man said, why are you disturbing me in my rest?
Lakini yule mtu akasema, kwa nini unanisumbua katika pumziko langu?
Look at your neighbor, say neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
is death sweet or ugly?
je, kifo ni kitamu au kibaya?
Muulize, muulize, mwambie nipe jibu please.
Ask.
Kifo ni kitamu au kibaya?
Is death sweet or ugly?
Naomba uelewe nilichouliza, right? I hope umenielewa.
Understand what I ask.
How can you ask, why are you disturbing? That's the first question of Saul.
Hilo ndo swala la kwanza la Samueli.
Samuel. Kwa nini unanisumbua?
Why are you disturbing me?
I thought I'm done with your world.
Nilidhani nimemalizana na dunia yenu.
Yaani kwa maneno aliyoyaweka pale ni kwamba hivi nyie binadamu mna shida gani?
What is wrong with you human beings?
Yaani umenifuata mpaka huku, umenipaka huku.
You followed me where I am.
Huku, yani kwamba alikuwa hataki kuinteract na binadamu. Where he was, he was enjoying too much.
Mahali alipokuwepo alikuwa na enjoy sana,
That when he was provoked, ni kama vile umemtoa mtu kwenye sherehe fulani hivi.
kiasi kwamba alipovutwa, it's like you have taken someone out of a certain party.
Yaani ndo umeniitia hiki.
This is what you brought me for.
When a witch doctor or a witch is provoking their ancestors,
Mchawi au mganga wa kienyeji akiwa anawavuta mizimu yao, mizimu yao
their ancestors, naomba unielewe hii, they always question, kwa nini unanisumbua?
siku zote huwa wanauliza, why are you disturbing me?
Even when their ancestors in the kingdom of darkness,
Hata kama wakiwa, even the ancestors themselves, they don't like to be disturbed.
mizimu yenyewe haipendagi kusumbuliwa. Mzimu, I want you to hear me very well, ambao wewe unausema mzimu catch fire, mzimu wenyewe hautakagi kusumbuliwa.
An ancestor, nataka unielewe, that you say ancestor catch fire. The ancestor itself doesn't want to be disturbed.
Ndo maana there is something called rituals.
That is why
Yani kabla hujaita mizimu yako au watu waliokufa, wale washirikina, kuna namna wanawatengenezea mazingira ili wanavyokuja wa feel comfortable.
before you summon them, you need to prepare them an environment for them to feel comfortable.
Hapo umenielewa?
Yes.
Kwa unavyowaomba watoke kule walipo, wapo kwenye hali fulani ambayo ni ya raha sana.
So when you are asking them to come from where they are, they are in a certain condition that is very good.
I know I'm confusing you, but we will get there slowly. Why are you living?
Kwa nini unaishi?
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
Why are you still alive?
Kwa nini bado uko hai?
There is a better place than this.
Kuna sehemu bora kuliko hapa.
Why are you still alive?
Kwa nini uko hai?
Amesemaje?
What have they said?
Amesemaje? Kwa nini bado uko hai? Anasemaje?
Why are you still alive?
So angalia sasa.
Look at this now.
Why are you disturbing me?
Kwa nini unanisumbua?
Akamwambia babangu, mwambie, mwambie.
He said, my father.
Anamwambia mchawi, mwambie, mwambie, mwambie.
Tell him.
Mwambie baba.
Tell him, Father,
Nifanyeje?
what should I do?
And Samuel gave a prophecy.
Na Samueli akatoa unabii.
And he said,
Akasema,
tomorrow you and your sons will be with me.
kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja na mimi.
You will die tomorrow in the battlefield.
Mtakufa kesho katika uwanja wa vita na mtakuwa pamoja na mimi.
And you will be with me. Alafu maandiko yakasema, angalia, I want you to understand, this is a man alive and a man dead.
And then the scriptures say, nataka uelewe, huyu ni mtu ambaye yuko hai na alikufa.
Maandiko yanasema, anaitwa nani?
The scriptures say,
Mfalme Sauli akateseka usiku mzima alivyosikia kesho anakufa.
the King Saul was troubled the entire night when he heard tomorrow you are dying.
Wakati yule aliyekufa ana enjoy.
Yet the one who was dead, he is enjoying.
Yani, naomba nimalizie ibada. Yani ibada ni fupi sana leo. Biblia inasema alihangaika usiku kucha, hakula, hakunywa, mpaka ule mchawi akamtengenezea chakula akamuomba sana.
He was troubled the entire night. He did not eat, he did not drink.
Biblia inasema yule mwanga akambembeleza sana ale.
The sorcerer asked him so much, begged him so that he eats.
Afu alfajiri akamruhusu aende.
And in the morning, she allowed him to live.
So yeye anahangaika kwamba ameshaambiwa kesho.
He is troubled because he was told tomorrow.
Na he knows Samuel.
Anamjua Samueli.
None of Samuel's words fall to the ground.
Hakuna neno la Samueli litaanguka chini.
So if Samuel, even when he is dead, he is still prophesying, you better believe it will happen.
Samueli hata akiwa amekufa, akitabiri ni bora uamini itatokea.
Sawa?
Yes.
So akafadhaika kwamba ameambiwa kesho anakufa.
He was troubled because he was told tomorrow you are dying.
Lakini aliyekufa halalamiki kwamba huku ni pabaya.
But the one who was dead is not complaining that where he was it's bad.
Why is King Saul not happy?
Kwa nini mfalme Sauli hana furaha?
It's because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja.
He was not submitting to any authority.
Alikuwa hajajisalimisha chini ya mamlaka yoyote.
So he was not certain, sure of his fate.
Kwa hiyo hakuwa na uhakika wa mwisho wake.
Naenda huko kwa namna gani?
I am going there by what means?
Naenda nafikia wapi?
Where will I?
Itakuwaje?
How shall it be?
Let me repeat those words again. When you have served the devil in this world, knowingly I am serving the devil, or you have served God knowingly, I am serving God.
Ukimtumikia shetani,
When your time to die comes, both of these sides, they don't regret. They are not in pain. They are not confused.
ukiwa umemtumikia Mungu na shetani,
It's people that are neither.
ni watu ambao hawako kwenye pande yoyote.
ndio wanakuaga na mashaka na mauti.
are the ones that have fear of death.
But you have served the devil, meaning at one point you have had access to the underworld.
Lakini wewe umemtumikia shetani, inamaanisha kwa wakati fulani ulikuwa na uwezo wa kufikia kuzimu.
You know how it looks like. You have been there.
Unajua inaonekanaje, umewahi kuwepo.
You have dealt with the demons that you are going to see even when you were alive.
Umeshughulika na mapepo ambayo unaenda kuwaona hata ulivyokuwa hai.
Ulivyokuwa hai ulikuwa unaita majini anakuja nyumbani kwako, unayatuma, unafanya nini?
When you were alive, you are summoning jinns.
Ulikuwa una uwezo wa kushuka kuzimu ukiwa chumbani kwako.
You had the ability to descend to the underworld in your room.
Now when you are wakikwambia kwamba your time is coming to an end, we want you to come to us.
When they tell you muda wako umefika, inabidi uje kwetu.
It's an honor.
Ni heshima.
Kwa sababu now men like you are going to also come down and you will rule over them as a god, as a spirit.
Kwa sababu watu kama wewe mtarudi tena huku na kutawala wanadamu kama roho.
Hawajanielewa watu. Hawajanielewa. Huwezi ukanielewa. Haraka haraka. Ngoja niwaambie, nikupe siri.
Let me tell you. Let me give you a secret.
Wanaoshuka motoni
The ones that descend to hell today,
leo, huyo mtu hakuwa anatembea kwenye viwango vya roho na shetani.
that person was not walking in the fullness of the spirit with the devil.
Huyo alikuwa ni mtu ambaye hajitambui duniani. Men that have entered covenants with the devil, they don't go to fire.
Watu ambao wameingia katika maagano na shetani hawaendi motoni.
Nakupa hii siri.
I'm giving you this secret.
That's why your grandmothers are still very alive.
Ndio maana bibi zako bado wako hai sana.
Namalizia, nimekwambia ibada yangu ni fupi sana. Anayeendaga motoni ni yule ambaye hana Mungu au hana authority au hana mkataba, hana agano, hana connection na Mungu wala shetani.
The one that goes to the hellfire is the one that has no authority.
Ni upepo, ni upepo ulioishi duniani. Ni ng'ombe.
It was just a cow.
You are not useful to the devil even when you are dead or when you are alive.
Hauna manufaa kwa shetani.
You are a drunkard.
Hauna manufaa kwa shetani ulivyokuwa umekufa na ulivyokuwa hai.
Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja unielewe. Sin is in two categories.
Dhambi ipo kwenye kategoria mbili.
There is sinning knowing and there is sinning out of stupidity.
Kuna kufanya dhambi ukiwa unajua na kufanya dhambi kwa ujinga.
Anybody that entered covenants with Lucifer, the devil, the kingdom of darkness,
Mtu yoyote ambaye aliingia katika maagano na Lucifer, shetani, ufalme wa giza, kama wakifa sasa hivi
if they die right now, they are taken to the underworld.
wanapelekwa kuzimu,
They are still an asset.
bado ni vyombo na mali.
Nikakwambiaje?
I told you,
Nikaanza mbali sana.
I began from afar and I said
Nikasema the kingdom of darkness, they have managed to fake death.
death. Ufalme wa giza wameweza kufake kifo.
Kama uamini, mimi nitarudia tena hii kauli ili tushindane kihoja. Unajua hoja, tushindane kwa hoja. Kwa nini bibi yako yeye bado anaishi?
Why is your grandmother still alive?
Yaani, okay, kwa maneno mengine, kwa nini wewe unapigana na mizimu haupigani na binamu yako aliyokufa?
In other words, why are you fighting the ancestors and not the cousins that are dead?
Mtu aliyofika kwenye ranki ya kuitwa mzimu ni mtu ambaye alikuwa na maagano na kuzimu.
A person that reached a rank of being called an ancestor
Ila your cousin alikufa tu kwa sababu alikuwa muuni, mlevi, kapata ajali, kadondoka, kaenda motoni. Useless, even to the devil in death.
hana manufaa hata kwa shetani kuzimu.
Lakini mzimu, it's still an asset.
But an ancestor bado ni hazina.
So the devil takes the person to his house.
Kwa shetani anampeleka yule mtu kwenye nyumba yake.
Alafu vile vingine vinatupwa nje kwenye moto.
And then the rest is being cast to the fire.
Hawajanielewa walokole. Nimewachanganya. Nimekuchanganya.
I have confused you.
Okay, tuiweke hivi.
When you serve God.
Ukimtumikia Mungu,
Kumbuka kanisani hapa kuna watu wa aina mbili. Kuna wanayedhani ni watu wa Mungu,
there are those that think they are men of God.
and there are those that are real men and women of God.
Na kuna wale ambao ni watumishi wa Mungu kwa halisi.
When you are a man that walked with God, when you die,
Ukiwa ni mtu ambaye ulitembea na Mungu kafa, Mungu anakuchukua.
God takes you. Si ndio?
Yes.
Si ndio?
Yes.
And men like Elijah,
Na watu kama Elia
we are still praying God of Elijah.
bado tunaendelea kuomba Mungu wa Elia.
I even told you, me Elijah, I've met him.
Hadi nikakwambia nimewahi kukutana,
Duniani, sio in heaven. Achana ya heaven kwanza.
let alone in heaven.
The first encounter with Elijah ilikuwa katika dunia hii.
Makutano ya kwanza na Elia, it was in this world.
He was walking with two angels coming to visit me.
Alikuwa anatembea na malaika wawili akiwa anakuja kunitembelea.
Why is Elijah's son still available?
Yes, kwa nini Elia bado anapatikana?
Okay. If you think Prophet TB Joshua amekaaga tu mbinguni anakula matunda, you must be confused.
If you think Prophet TB Joshua is in heaven eating fruits, utakuwa umechanganyikiwa.
The spirit of that man still lives with us.
Roho ya yule mtu bado inaishi pamoja nasi.
He is still an asset even in his death.
Bado ni hazina hata katika kifo chake.
Ila okoro mmoja akifa hapa anaenda mbinguni kupumzika. Yaani asante Yesu, ni majira yangu ya kupumzika.
Thank you Jesus.
Yet there are men that through them we are strengthened spiritually.
Wakati kuna watu ambao kupitia wao tunaimarishwa kiroho.
Yaani bado maagano yao yako hai. Ndio maana hapa sasa hivi ukitaka kuombea moyo safi utasema kama wa Daudi.
When you want to pray for a pure heart.
You are provoking David, the spirit or the covenant of God and King David. Hapo umenielewa?
Yes.
Yaani bado wale watu ni asset, bado wako hai.
Still those people are asset, they are alive.
Maneno waliozungumza, everything about those people is still very alive, very fresh.
Kila kitu kuhusu wale watu bado yako hai.
And then kuna mtu amekufa kwenye familia yenu, ukiingia kwenye maombi you don't even mention them.
Alafu there is a person who died in your family, when you enter in prayers hata umtaji.
God of my cousin.
Mungu wa binamu yangu.
You yourself, you know your cousin is by grace yuko mbinguni.
Wewe mwenyewe unajua binamu yako ni kwa neema.
It's by grace. But why you can say the God of Abraham, Isaac, and the God of Jacob?
Lakini kwa nini unaweza kusema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo?
It's because Jacob, Isaac, and Abraham, they are still living among us. Bado wanaishi katikati yetu.
They are still living among us.
The same way na mizimu.
Vile vile kwa mizimu, the ancestors.
Mizimu yako iko hai, inaingia duniani na kushuka kuzimu, na kurudi duniani na kushuka kuzimu.
Your ancestors are still alive.
Kama wapo kwenye moto, hauwezi ukafanya hivyo vitu, because when you enter that fire, you don't come out forever.
Kwa sababu ukiingia kwenye ule moto hautoki milele.
Haujawahi kujiuliza hilo swali?
You have never asked yourself that question.
Kwamba sasa mababu wamekufa, hata wengine mimi sijazaliwa, lakini how is it possible kwamba they are still living?
Inawezekanaje bado wanaishi?
It's because of this.
Ni kwa sababu ya hii.
They submitted kwa akili zao, mioyo, with their knowledge, knowing kwamba mimi I am an agent of darkness.
Walijisalimisha.
Such a person remains to be an asset even in their death.
Mtu kama huyo anaendelea kuwa hazina hata katika kifo chake.
The same way in the kingdom of God.
Namna hiyo katika ufalme wa Mungu.
Wanaoendaga motoni are the useless ones.
The ones that go to hellfire ni wale ambao hawana manufaa.
Whether ni Christian, Muslim, Buddhist, you were just, ulikuwa pambo la kanisa.
Uwe Mkristo, Muislamu, Mbudha, you are just an ornament in church.
Ulikuwa unatuongezea mikono kuinua juu. Somebody's capturing.
Kuna mtu amekamata.
You had no, umenielewa? You never surrendered to a what?
Yes.
An authority. Hata wewe ulivyohisi, I surrender, you did not. You are lying.
Ulikuwa unadanganya.
Because when you fully surrender, ile mbegu yako itaishi vizazi na vizazi na vizazi.
Kwa sababu ukijisalimisha kikamilifu, your seed will live forever.
That's why you see Samuel can still prophesy in death.
Ndio maana unaona Samuel anaweza akaendelea kutabiri katika kifo.
That means you can ask God, Lord, tonight may I prophesy like Samuel?
Inamaanisha unaweza kumuomba Mungu, Bwana, usiku wa leo nikatabiri kama Samueli.
Na ikawa kitu ulichokiomba kiko hai. Yani uongei tu maneno. It's a living thing.
You are not just speaking. You are not.
Samuel really can still prophesy.
Samuel kweli anaweza akaendelea kutabiri.
Lakini huwezi ukasema Bwana kama ba mdogo wangu. You can't. Because your ba mdogo was an okoro. So as you're sitting there,
Kwa hiyo unavyokaa hapo,
the fear of death comes when you have not fully submitted to an authority.
hofu ya kifo na mauti inakuja pale ambapo hujajisalimisha.
Even you unaogopa unapoenda. You yourself unaogopa.
Wewe mwenyewe you are afraid of where you are going.
Kama hapa nikiondoka hapa leo
If I depart here today,
watu watakula tu bwabwa, lakini uhalisia mimi nipo chini huko. Moto mimi unanisubiria.
fire is waiting.
And then there is people we know.
Alafu kuna watu ambao tunajua. Mimi hapa
I've seen the heavens.
nimeona mbingu.
And it's a beauty. If Jesus stands here and says, choose now, I will tell him, you don't need to ask, let's go.
Yesu akisimama akasema chagua sasa hivi, nitamwambia hauna haja ya kuuliza, twende.
Why should I choose?
Kwa nini nichague?
Heaven is beautiful.
Mbingu ni nzuri sana.
I will, but prophet, don't worry.
Lakini
In the realms, I will cover them.
katika ulimwengu ninafanya kazi vizuri katika ulimwengu.
I'm even functioning better in the realms. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, that's when I am fully now operating in my capacity.
Because in the realms of the spirit, hapo ndipo ninafanya kazi.
Right now, I'm still limited with this body.
Sasa hivi hapa nimewekewa mipaka ya huu mwili.
But you start fearing death because you are not certain of where you're going.
Lakini unaanza kuogopa kifo kwa sababu hauna uhakika unapoenda.
That makes you afraid.
Hilo jambo linakufanya uogope.
Hujui unaangukia mikono ya nani.
You don't know in which hands you are going to fall.
Lakini ukishajua mikono unayoangukia, you relax.
But when you know the hands that you are going to land to, unatulia.
Now, turn to your neighbor, say, neighbor,
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, je, utakufa?
shall you die? Muulize, je, kufa utakufa?
Shall you die?
I hope mnanielewa taratibu. You are getting my point, eh?
Very well. Yes.
Ajionavyo mtu nafsini mwake.
Ndivyo. As a man thinketh in his heart, that is how they are.
Why would you be afraid of death if you're going to Jesus?
Kwa nini uogope kifo kama unaenda kwa Yesu?
Men that have touched the hem of Christ.
Watu ambao wamegusa pindo la vazi la Kristo.
We live because Christ wants us to live, but we want to be with Christ.
Tunaishi kwa sababu Kristo anataka. Tunaishi kwa sababu Kristo anataka tuishi, lakini sisi tunataka tuwe na Kristo.
And to be with Christ, you need to die.
Na kuwa pamoja na Kristo lazima ufe kama unyakuo hujaja.
If rapture has not happened. And there are some of us, we are very fine with that.
Na kuna baadhi yetu tuko poa tunayo.
Yeah, me, do you know how many times we have prayed that God, me, I prayed just last week or a week ago on this altar.
Wiki tuliyopita kwenye hii madhabahu, mimi nataka nife, na akakataa.
Me, I want to die. And he refused. Me, I told him, me, kill me here, they find me here, here, here.
Mimi nilimwambia niue hapa hapa, wanipata, akakataa.
He refused. Nakumbuka nilijificha nyuma huko.
I was hiding behind those.
Yaani unaona ya mawe, ukiingia hapo unioni, unasikia sauti tu.
You just hear a voice.
Somebody is telling God kill him, to kill.
Kuna mtu anamwambia Mungu niue.
He refused.
Alikataa.
Elijah prayed.
Elia.
Yeah, what are you saying?
Yes.
Elijah said, kill me.
Elia alisema niue.
Moses said, if this is what you're planning against Israel, I'm also dying.
Musa alisema ikiwa hiki ndo nachopanga juu ya
God akaahirisha kuwapiga Israeli kwa sababu akipiga Israel ahakikishe na Musa amekufa.
because when he strikes Israel, he needs to make sure and Moses, God wants Moses.
Mungu anataka Musa aishi. Akasema basi kwa sababu hiyo sitofanya.
Because of that I will not do it.
So Israel inakombolewa kwa sababu kuna mtu amesema unavyofanya hivyo hakikisha na mimi nakufa. Kwa sababu mimi sitoongoza jangwa, naongoza watu.
Because I will not lead the desert, I am going to lead people.
Kwa ukiua watu, make sure.
So when you kill the people,
Imagine a man kajiweka kwenye list ya kufa, Mungu akasema siui tena, sitaki. Hey, look at Your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Mwambie wewe ukidondoka hapo unadondokea mikono ya nani?
When you fall right now,
You are afraid of death. Death becomes a scary thing because of the uncertainty of your submission.
unaogopa kifo kinakuwa kitu cha kuogopesha kwa sababu ya kutokuwa na uhakika wa kujisalimisha kwako.
Your surrendering is halfway,
Kujisalimisha kwako kupo nusu
and you know it.
na unajua.
You see, the thing about the spirit knows.
Unaona kitu kuhusu roho unajua.
Hata kama mwili mdomo unaongea maneno mengi, unaweza ukaongea afu roho ikakuuliza kwa unataka kufa kweli, afu ukasema hapana.
You can speak a lot and the spirit asks you, so you want to die, and you say no.
Ndani yako unaona kama bado bado, yani nasikia ndani yangu kwamba bado majira ya kufa, but you are just praying to die.
Lakini ulikuwa unaomba tu, kwa hiyo unajidanganya mwenyewe.
So you are lying to yourself because the real you is not ready.
Kwa sababu wewe halisi hauko tayari.
Angalia,
Yes.
I'm finishing up soon.
Namalizia.
A man anamchukua mtu mwingine msukule.
Mwanadamu is taking somebody else's msukule.
Yule msukule kuna misukule wengine kule wanaanza kuzaliana.
That msukule, there are others. They begin to reproduce.
Yes, wanazaa watoto na wale watoto wanakuwa dawa, kwa sababu wale watoto ni, siwezi kufundisha, ni mambo yako deep sana, ila wale watoto wanakuja kubanikwa. Unajua maana kubanika? Sio kuchoma, sio kukaanga, kubanika. Kubanika maana yake unaweka moto mdogo, alafu unaweka kama ni nyama juu, alafu inakuwa unaizungusha, yale mafuta yanadondoka. Yale mafuta ndio wanayoyatumia kuruka na ungo.
That oil is the one they use to fly.
Ili ungo uruke unahitaji mafuta ya mtoto aliyezaliwa na albino. Sasa wachawi wangapi wanaruka? Wakati wewe unazalisha kuku, kuna mtu anazalisha albino. Na mimi anazalisha nini? Misukule. Na anauza mafuta. Naomba nirudie tena. Wakati wewe unauza mayai ya kuku,
When you are selling,
utanielewa siku moja. Siku moja utakuja kuelewa kwamba life prophet anayoongeaga ni mambo mazito sana. One day, by the grace of God, you'll capture the revelation of this house and you love Jesus.
siku moja kwa neema ya Mungu utakamata ufunuo wa nyumba hii na utampenda Yesu.
Ukisikia ungo mtu anaruka na ungo, naomba uelewe hii ninayokuambia. Kuruka na ungo, the secret ni mafuta ya yani msukule akizaa yule mtoto anabanikwa, yale mafuta yake yanafanyiwa dawa na manuizio, ndo wachawi wanayanunua au wanayatengeneza wenyewe.
Siri. When
Amua wewe kununua kwa mchawi mwenzako ambaye ana msukule iliyozaa, au uwe na misukule yako.
decide that you buy from a fellow witch that has msukule, or
The concept ya misukule ilianza pale ambapo kulikuwa kunahitajika kucut the cost ya mafuta. So kila mtu ambaye ni mshirikina anayejitambua akaanza kusema, kwa nini ninunue wakati naweza nikatengeneza mafuta yangu mwenyewe? Nini ninunue wakati naweza nikatengeneza mafuta yangu?
why should I buy yet I can make my own oil?
Sasa jiulize, chama kimoja cha kichawi kina members kama 50.
One cult of witches, it has like 50 members.
Iko ni normal chama, sio chama kikubwa, iko ni chama cha kawaida tu. Yani umeingia labda tuseme, let's assume Mbezi Beach hapa, unakuta Mbezi Beach kuna vyama vya kichawi kama 24, 25.
That is a normal cult. Tupate picha. You can find
Chama kimoja kina members sio chini ya 20
one cult has more than 20 members that fly almost every.
ambao wanaruka karibia kila wiki, sio chini ya mara 3 mara 4. Mafuta hayo yanatoka wapi? Ukianza kunielewa hapo, you will be serious with God.
When you begin to understand me there, utakuwa serious na Mungu.
So wakati mama msukule anamtajirisha bosi wake, mtoto msukule anamrusha bosi. Si kama umenielewa. So familia yenu yote it's an asset to the kingdom of darkness.
So your entire family,
Mtoto akizaliwa anabanikwa, mama anaendelea kwenda kumtafutia utajiri, kwa sababu misukule pia inatumika kuwaletea utajiri watu. Kwa anachozaa ni asset na yeye mwenyewe ni asset.
Huyu mtu alishawahi kuishi akazaliwa na mwanadamu akaishi akaenda shule kama wewe. Kilichotokea ni kwamba alikuwa vuguvugu.
What happened was that
Yaani kwa Mungu hayupo, kwa shetani hayupo.
he was lukewarm.
Kwa wachawi wa kuzimu au washirikina wa shetani wakamchukua. Kwa sababu kwa Mungu hayupo na kwa shetani wao hayupo. Kwa sababu ukiwa kwa shetani, shetani pia anakulinda, anakupa kuna kitu kinaitwa kinga za kichawi.
When you are in the devil will protect.
Maagano yanavyokuwa makubwa, unatembea na mashetani wakubwa hadi wachawi wenzako wanakuogopa. Kuna vita za kichawi.
There are battles.
Wakati walokole tunapigana na wachawi, kuna vita za kichawi.
When Christians were fighting witches,
Yaani wachawi kwa wachawi au washirikina kwa washirikina wanapigana.
witches to witches, they are fighting.
Yes. Na katika hizo vita mwenye mashetani wakubwa au maagano makubwa ndo anayeshinda.
And in that battle, the one who has stronger covenants take,
Na wanauana, na yeye anamchukua mwenzake awe msukule wake. Mchawi anachukuliwa na yeye anakuwa msukule.
and a witch that is defeated is taken as msukule.
Look at your neighbor, say neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
It's only us that we don't love the scriptures
ni sisi tu ambao hatupendi maandiko
since the days of John the Baptist.
tangu siku za Yohana Mbatizaji.
Yani ni tangia siku za Yohana Mbatizaji. E Bwana, nikumbuke na mimi. Mimi naomba.
I am praying.
Anyways, ngoja nisiombe sababu nitaomba itakuwa. But I pray you be serious with God.
Lakini naomba uwe serious na Mungu.
Look at your neighbor, say neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
you are afraid of death because you are afraid of where you will go.
unaogopa kifo kwa sababu unaogopa mahali unapoenda.
You are not fully submissive.
Haujajisalimisha kikamilifu.
Yani wewe ni bado ya ndio, lakini not 100. Not 100.
Hauko 100%.
Ukiwa 100,
When you are 100%,
that means you are fully with God.
inamaanisha uko na Mungu kikamilifu.
And when you are fully with God,
Na ukiwa na Mungu kikamilifu,
death is now afraid of you. Because the only thing that can kill you, it's who you submit to.
kifo kinakuogopa wewe. Kwa sababu kitu pekee kinachoweza kukuua ni yule ambaye umejisalimisha chini yake.
Yani ni kama Mungu hajaruhusu ufe ufi.
If God did not allow you to die, you are not going to die.
Sasa wewe unaogopa nini? Kwamba mimi nikifa nimeuliwa na Mungu au Mungu kanichukua? Hauwezi ukawa stressed. Si ndio?
Yes.
Kwa nini unaogopa? Kwa sababu jamani, sio mchawi huyo.
Why you are afraid? Because
Ukianza kukohoa unaanza kuwaza mapepo ya kifo. You are living in fear because Mungu wako wewe ni wa mchongo.
unaishi kwenye hofu kwa sababu
Oh, kuna mtu ananielewa vizuri sana. Ndo jana nilikuwa nasikiliza
yesterday I was listening
watu wa habari wanaongea, wanasema watu wana complain tuna magari ya polisi yanapita kila sehemu, tunatishiwa.
and they said,
Afande mmoja akasema, wewe kama hauna shida unaogopa nini?
a certain policeman said, if you
Si ndio? Wewe yani where is the fear? Because unatakiwa ufurahi kwamba the police are around in case of anything, yani wako accessible. Unaweza tu kainua mkono kusema afande, akaje nini, nimevamiwa, nimeletewa shida. But ukianza kuogopa ukiona magari ya polisi, wewe una shida gani? Ah, unajua hatujazoea.
you know you're not used.
Okay. Why are you afraid of death?
Kwa nini unaogopa kifo
If you know only the Lord can kill you.
kama unajua ni Bwana pekee anaweza kukuua?
And if God takes you, he's taking you to himself, where it's better than this.
Na Mungu akikuchukua anakupeleka alipo yeye, mahali ambapo ni bora kuliko hapa.
Why are you afraid?
Kwa nini unaogopa?
The first sign that your Christian life has a problem is the fear of death.
Ishara ya kwanza kwamba maisha yako ya Ukristo, ishara ya kwanza,
Yani naomba nikusaidie sasa leo ujue vipimo vyako vya rohoni.
let me help you for you to know your measurements in the spirit.
Na usijidanganye. Unajua kuna najidanganya kwamba siogopi mauti,
You can deceive yourself that you don't fear death, but you fear.
ila kweli naogopa. Mimi nataka uwe honest to yourself.
Nataka uwe muwazi kwako wewe mwenyewe.
If you don't fear death, it's a very good sign.
Kama hauogopi mauti, hiyo ni ishara nzuri sana.
Nitakupa the last example.
Nitakupa mfano wa mwisho.
Someone like me does not fear the devil.
Mtu kama mimi hamuogopi shetani.
You know that, right?
Unajua hilo.
Yani hata, yani kwa uhalisia wake kabisa. Lucifer or the devil or the kingdom of darkness to me, kwa sababu mimi wangekuwa kama kuniua, mimi ningekuwa nishauliwa siku nyingi sana.
Because if it's to kill me, they could have killed me long time ago.
Before all of you came
Kabla ya nyie wote hamjaja.
in 2019 December, entering January 2020,
2019 December kuingia January 2020.
there's no battle like that. Misi, yani kwenye mambo ya vita za kiroho hamna vita kama ile. Ile ndo vita. Ile ilikuwa vitu vinakuja live. Yani wakati wewe unasema
When you are saying
I don't know what you are doing in 2019. Whatever you are doing, mimi I was fighting the kingdom of darkness.
chochote ulichokuwa unafanya 2019, mimi nilikuwa napigana na ufalme wa giza.
From that moment mpaka leo, I have no respect for them.
Kuanzia wakati ule hadi leo sina heshima tena juu yao.
Kwa sababu that was the time I was, yani maturity yangu ya rohoni ya leo na ya muda ule, that was the time walitakiwa niue. If they could not kill me 5, 6 years ago,
Kama hakuweza kuniua miaka 6 iliyopita, miaka 5 iliyopita.
5 years ago, now with my knowledge and my, now ndo haiwezekaniki, sijui unanielewa.
Yes.
And now ndo inakuwa yani ndo kabisa. Because when the devil brought his best weapons and I was not where I am today, he still failed.
Kwa sababu shetani alivyoleta silaha zake bora na sikuwa mahali ambapo nipo sasa hivi, alishindwa.
So right now, I cannot fear the enemy because I should have been afraid then.
Kwa hiyo sasa hivi siwezi nikamwogopa adui, kwa sababu ilibidi niogope kipindi kile, lakini sasa hivi mimi ni bora.
But now I'm even better. So, ukiwa unamuogopa shetani kwamba there is, you still, wewe unajua viwango vyako yani bado.
You know your levels.
But if you know kwamba the enemy yuko chini and you, God, Mungu amekuweka juu, sio kwa hisia. Unajua kuna knowing kwa hisia. Walokole ni watu wa hisia.
Christians are emotional people.
Nimeketi pamoja na Kristo, akati unaishi kama Moody.
I am seated together with Christ. Yet you are living like Moody.
Unamjua Moody? Muni Moody. Yaani wewe unaishi kama Moody lakini unataka kupewa taji la Petro. Turn to your neighbor, say neighbor, you will die before your time.
Geukia jirani yako, mwambie jirani, utakufa kabla ya muda wako.
Make sure your confession matches your living.
Hakikisha kukiri kwako kunaendana na kuishi kwako.
Naomba niweke hiyo clear. Kuna false belief. Yaani unajiamini kupitiliza afu huna lolote. I don't want you to be like that. I want you kwamba uwe umenyooka kweli.
Sitaki uwe mtu aina hiyo.
Ukiwa unasema mauti haina nguvu juu yangu, sio unadanganya. Yaani wewe unachoongea ndivyo ilivyo.
When you say death has no power over me, you are not lying. That is how it is.
Sasa if you are not afraid of the devil, meaning you know and you believe you have already defeated the enemy.
Sasa kama humuogopi shetani, inamaanisha unajua na unaamini tayari umemshinda adui.
Ndio?
Yes.
And if you are afraid of the devil, meaning you are not certain, you are not sure of your spiritual authority and power.
Na kama unamwogopa shetani, inamaanisha hauna uhakika.
Yani wewe mwenyewe huelewi elewi, yes?
You don't understand yourself. Yes.
The same way with death. If you are afraid of death, there is something wrong with you.
Hivyo hivyo kwenye kifo. Ukiwa unaogopa mauti, kuna shida na wewe.
If you don't, you are not afraid of death,
Kama hauogopi mauti,
there is something right with you.
kuna kitu sawa na wewe.
Tukija kwenye mwili wa Kristo, mimi siongelee wale wajinga, mtu anakunywa pombe anasema mimi siogopi kufa mimi. Afu amelewa.
Zile ni akili za kijinga, akili za pombe. Pombe ndio inaongea pale. Ila akiwa yuko soba, leta moto hivi anaruka vibaya mno. Wewe unataka kuniua? You will kill us. You will kill us.